Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima hivi karibuni alifanya ziara katika mkoa wa Mwanza. Sehemu ya ziara yake ilikuwa kutembelea Chuo cha Maendeleo ya Jamii kilichopo chini ya wizara hiyo. Kwanza anapokea taarifa kutoka uongozi wa Chuo cha Maendeleo ya Jamii Ufundi Misungwi, Charles Ochuotro.
Chuo hiki kwa mwaka huu wa 2021/22, mwaka wa masomo, tumedahili jumla ya wanafunzi 425 katika ngazi zote. Maana tunatoa cheti cha awali, cheti pamoja na diploma ya Civil Engineering with Community Development. Sasa kati yao wanaume wavulana ni 72% na wanawake ni 28% kati yao 425. Kwa hiyo ni ongezeko la 5% kutoka kwa udahili wa mwaka uliopita. Chuo kina watumishi 17 kati ya watumishi 45 ambao tunawahitaji. Kati yao 11 ni wakufunzi na 6 ni wasio wakufunzi. Mchangano wake umeambatanishwa kwenye kiambatanisho. Yes. Na kwa mwaka huu wa 21/22 tutaanza mchakato wa kuhuisha tena mitaala yetu. Kila baada ya miaka 5 tunapaswa kuhuishwa kwa mujibu wa utaratibu wa NACTE, lakini pia tumejipanga kuweza kuandaa programu zingine tatu ili katika maeneo ya ujuzi pamoja na ubunifu, na tunaamini pia itaongeza udahili kwenye chuo.
Baada ya taarifa hiyo, Waziri Gwajima anatoa mwelekeo wa wizara hiyo mpya.
Mpango wa kwanza ndio huu tumeanza. Tembea, panua macho, sikiliza kwa upana wake kama ilivyokusudiwa, tujue nini kinaendelea huku. Tukishajua nini kinaendelea huku, turudi tukae tuseme kwamba sasa mwelekeo ule wa zamani uliokuwa wa juu juu haufuatiliwi sana, tunakwenda kwenye mwelekeo unaojikita chini zaidi. Tuje na mpango mkakati wa maendeleo ya vyuo vya maendeleo ya jamii ili vyenyewe kwanza vianze kuendelea. Tunapokwenda sasa kwenye bajeti zetu za serikali, tutakuwa tumeshakwenda na mikakati inayosema kwamba haya mwaka huu ndio tunakuja nayo.
Hata hivyo, suala hili kwa kuwa ni mtambuka, Waziri Gwajima anaona ipo haja ya kushirikiana na wadau. Waziri Gwajima tena.
Lakini sio tu serikali, kuna fursa mbalimbali ambazo tumewaambia wenzetu katika maendeleo ya jamii. Kuna fursa mpaka za wawezeshaji, wadau wa taasisi zisizokuwa za kiserikali wanatakiwa waje waone ule mpango, ili tukisema Julai tunakuja na uwezesho wa hiki chuo milioni 200 wanataka ili maabara yao na karakana yao ifanye kazi, ifanye kazi kwa sababu serikali imewawezesha au wadau wamewawezesha au tumetumia fursa tulizonazo kwenda kuwezesha na mabenki mbalimbali tupate hizo pesa, alimradi andiko letu linaonyesha kwamba vitu hivyo vitarejeshwa.
Swali ni je, vipi kuhusu wabunifu? Waziri Gwajima anaendelea.
Kwa hawa wenzetu wenye karama hizi mbalimbali tuwatafute, itakuwa ni mojawapo ya shughuli katika ule mpango tunaoandaa, ili wajitokeze waje wachambuliwe na wataalamu wetu, alafu wale wanaoonekana kwamba wana vipaji vinaonekana na vimeshaeleweka waingizwe kwenye programu zetu. Kwa hiyo hii ndio mipango tunaokwenda nayo. Wizara bado ni mpya, ina mwezi tu, tunatembea tukutane na wadau tuone nini kinaendelea kwenye maeneo yao, na mashallah tunaona vitu kama hivi.
Pamoja na kuwa na ubunifu ndani ya vyuo, bado Waziri Gwajima anaona ipo haja ya kufanyika kwa maonesho ya bunifu mbalimbali kila mwaka kutoka kwenye vyuo husika ili kuleta dhana ya ushindani.
Inatakiwa isiwe chumba, liwe siku moja ni jumba likubwa, hata la ghorofa, lina heshima zake, lakini tuite watu wadau watuwezeshe, tuwapate watoto wengi. Tunaweka mwongozo, ukitaka kuja kwetu uwe na hivi na hivi na hivi, kama una wazo lisemee huko huko, kama una hatua umefikia uje hapa. Kwa hiyo mtengeneze program nyingi za kuwafanya wale waliojaliwa karama zao zitumike ndani ya nchi yao.
Katika kufanikisha haya yote, serikali na wadau lazima watembee pamoja.
Mwisho wa siku, hata kama hela zitahitajika, tuna hazina, lazima aingize kwenye mipango yake, lakini tuna wadau wa kimataifa wanataka kujua mwelekeo ni upi. Kwa hiyo sisi ni kupeleka mawazo yatokanayo na washikadau huko chini. Ndio maana hapa kuna mheshimiwa DC anamwakilisha mkuu wa mkoa. Kwa hiyo lazima itakuwa ni mfumo shirikishi kama tunavyoandaga bajeti za serikali ambazo ni shirikishi kuanzia halmashauri, mkoa mpaka taifa. Kifupi, watu wategemee tu mambo mazuri. Tanzania tunaweza, na kubwa lililowezekana ni kutengeneza wizara hii. Huo ndio ulikuwa mwanzo.
Kwa hakika, ubunifu ndio utakaotuvusha katika karne ya 21. Wabunifu wenyewe wanalijua hili?
Lengo langu kubwa kwamba nije nigundue, niendelee kufanya utafiti kwamba nigundue kwamba kila aina ya kuna aina gani ya madini ambayo yapo chini, labda kunapokuwa labda na dhahabu Iniletee labda niendelee kufanya utafiti wa kutengeneza labda nitambue kwamba inapopatikana signal fulani inanionyesha kwamba hapa kuna madini ya aina fulani. Kwa bado hilo wazo linaendelea
Bado
Usemi usemao mpaji ni Mungu unadhihirika hapa.
hapa umemaliza form 4, form 6 au nini?
hapa form 4.
Form 4 ndio umeweza kuja na wazo kama hili, na ulishai kujaribu jaribu kuona kabisa linajibu kwamba hapa panaweza pawa kuna madini.
Ndio. Ndio. Yes.
Sasa jamani, Mungu atupe nini Tanzania? Hivi sisi Tanzania kama tunataka kumuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan ni jambo moja, kuruhusu watu waliopewa vipaji na karama watoke waliko huko tusikojua. Wengine wako ni masikini, hawana uwezo, wengine hawana taarifa kama nchi yao rais kashawatengenezea mazingira ya kuwatoa waliko waje waonyeshe hizi karama. Hii karama ni ya huyu, haiwezi ikawa yangu. Mimi nimemaliza form 4, kamaliza form 6, nikaenda chuo kikuu na vyuo vingine na vyuo vingine. Mungu hajanionyesha hiki, kamuonyesha huyu.
Gwajima alikuwa katika ziara ya kikazi kwenye chuo hicho ili kujionea kwa namna gani kinatekeleza wajibu wake, lakini pia kuona ni kwa vipi wanaweza kutumia fursa ya bunifu mbalimbali zenye manufaa kwa taifa. Imeandaliwa na Kitengo cha Mawasiliano Serikalini, Wizara ya MaendeleoyaJamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Asante kwa kutusikiliza.